Makofi na vigelegele kwa uzima ndani ya kitu au ndani ya mtu ambaye ana nini? Anasumbuliwa na mauti. Ninaposema mtu, ninajua ninachokisema, na ninaposema kitu ninamaanisha. Narudia tena, kuna leo nitaongelea kuhusu kitu na mtu. Kitu na mtu. Kwa ufufuo ni kurejesha kitu ambacho kina roho ya mauti au kuingiza uzima ndani ya kitu ambacho kina nini? Kina mauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mfano mti, si mnajua mti? Kila nani ambaye shaikuwa na mti hapa? Mti wote ule. Kuna mtu ambaye hajui mti hapa? Ukiukata mti moja kwa moja, si mauti inaingia ndani ya mti huo? Mti huo hauna nini? Hauna uzima tena ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mmeelewa? Sasa leo nataka niongelee kuhusu nguvu ya ufufuo. Mtumishi wa Mungu Paulo anaeleza vizuri, anasema Kristo Yesu asingefufuka, injili yetu sisi ingekuwa ni bure. Kristo asingefufuka, Bwana Yesu asingefufuka, kuwepo kwako hapa usingekuwepo hapa kanisani. Bwana Yesu asingefufuka, hata mimi ninayesimama kukuhubiria injili nisingehubiri. Kwa hiyo nguvu ambayo nilionayo leo ni kwa sababu Kristo Yesu amefanyaje? Alifufuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mmeelewa sawa? Kwa hiyo Yesu asingefufuka, hata mitume na manabii wasingekuwepo leo. Kristo asingefufuka, hawa wachungaji wasingekuwepo leo. Kristo asingefufuka, ungeenda kuabudu miungu yenu ya kule kijijini kwenu. Kristo asingefufuka. Kwa hiyo yote tunayoyafanya ni kwa sababu tunabebwa na nguvu ya nini? Ya ufufuo. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Mshike mwenzio mkono, mwambie nguvu ya ufufuo.
Nguvu ya ufufuo.
Nguvu ya ufufuo.
Nguvu ya ufufuo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.